Mheshimiwa Spika, napenda pia kwa kusema hivi nishukuru sana kambi ya upinzani yote UKAWA na hasa kupitia Chadema. Napenda nimshukuru kiongozi wa kambi ya upinzani kwa umakini wake wa kupanga safu zake za mawaziri vivuli. Kazi mmeiona, yaani tukichukua madaraka hakuna tatizo. Yaani mambo yote haya yamefanyika kwa sababu ya umakini wa wale wanaowasimamia. Mheshimiwa Halima Mdee ni jembe, ni jembe kabisa. Yaani haya mambo hata mwenyewe Mheshimiwa Lukuvi alikiri kwamba kuna mambo ambayo ameshirikiana ndio maana imetoka ile chapu. Ni kweli kabisa, lazima na yeye tumpe haki yake na yeye tutambue mchango wake. Na napenda na nafurahi sana kama mwanamke tena, kama vile ninavyojivunia wewe spika mwanamke kuonyesha kazi nzuri. Halima anaonyesha kazi nzuri. Swala la Kigamboni Halima amelishughulikia vizuri. Masuala ya ardhi kimataifa na kitaifa ameshughulikia vizuri. Kwa hiyo kwa maneno mengine lazima tukumbuke kwamba ufanisi wa Chama cha Mapinduzi sasa ni kwa ajili ya wale wasimamiaji. Tumeisimamia sisi Chama cha Mapinduzi mpaka hapa. Niwaambie hata alivyokuwa anasifia mtu wa Mafia, hata hivi ninavyosema, hata watu wa kule Mafia wanaelewa kimeendelea nini. Mtangazania wa kule wa Chadema Mheshimiwa Kubenea amefanya kazi nzuri ya kuwasimamia watu wa Chama cha Mapinduzi. Amewasimamia kawabana sawa sawa mpaka wakafikia kufanya kazi nzuri kama hiyo. Mheshimiwa, wananchi lazima watambue kama tunavyosema hata sasa hivi, kwa sababu chama au UKAWA una zile sera nzuri za utendaji, sio za maneno. Wameweza kuwafanya hawa jamaa waache hata sera zao. Saizi wanatangaza sera za UKAWA tu, kama za elimu ni za UKAWA, kama za makazi ni za UKAWA, kila kitu. Kwa hiyo mimi napenda niwapongeze pia, nipongeze sana viongozi wa chama mpaka humu ndani wa upinzani kwa kazi nzuri. Na hili la muhimu, napenda niwaambie wananchi kwamba wameona mfano mzuri wa kwamba panapokuwa na upinzani, tunapokuwa na upinzani ambao ni mzuri, nchi inapiga hatua. Mfano kamili ni huu hapa. Yaani upinzani ukiwa constructive, ukiwa unafanya kazi yake, ukiwa unaangalia masuala ya wananchi, unawafanya wale walio kwenye serikali na chama kinachoongoza kifanya kazi. Kwa hiyo nawaomba kufuatana hili, muhakikishe sasa mnawapa wenyewe wanaingia wanaongoza serikali na Chama cha Mapinduzi kinakuwa benchi, alafu yale mambo mtaona kwa sababu ni yao wenyewe wanatekeleza vizuri. Asante sana Mheshimiwa Spika, napenda nisemee pia kidogo. Namshukuru sana Mheshimiwa Lukuvi, kwa kweli amefanya kazi nzuri. Lakini wakati huu ninaamini kwamba atamalizia mambo mengine. Kama upande wa Dar es Salaam ni kweli amefanya vizuri kule Kigamboni, lakini upande wa housing, National Housing bado bado bado. Moja, open space zote nyingi bado hajazishughulikia kiasi cha kwamba ifanya mpaka jiji limeonekana kama jambos tu, yaani ni kama zile sijui squatters za ajabu sana. Hilo jambo nafikiri kwa umahiri wake tukisaidiana na upinzani kumsukuma atalisimamia. La pili, katika National Housing ni kweli kuna watu wanakaa katika National Housing, lakini kuna swala moja ambalo hajalifanya vizuri. Swala lenyewe ni la wastaafu wa serikali walio katika nyumba za National Housing. Kuna wale ambao walipendelewa wakapewa National Housing kwamba ni wastaafu hawajiwezi, lakini matumizi ya zile nyumba hawajafanya walivyoonewa huruma. Ni kwamba wameviuza vile viwanja na wakafanya majumba ya ajabu, wakabadilisha hata matumizi ya zile nyumba. Tunapenda na lenyewe alishughulikie vizuri, sambamba na vile anavyosema kwamba wale watu wa National Housing wanaokaa mle wakistaafu hawata Badilishia mikataba yao. Mimi nawaomba hivi, kama tulivyosema, tumekwenda nchi zingine tumeona, tumekwenda kwa mfano The Hague kule, tumekwenda Belgium, Uholanzi, tumekwenda Indonesia, tumekuta hivi ni lazima tu wabunifu, unaangalia nitakuwa na wastaafu wangapi, wa vyeo vipi, wakati wa upi, alafu unatayarisha majengo kwa ajili yao kwa kiwango chao watakachoweza kupima. Inasikitisha sana kwa jambo hili limefanya niseme hapa. Kwa mfano, kuna makanali wawili sintawataja majina, ambao kwa kweli wamedhalilishwa na watendaji wa National Housing. Mpaka hata mimi nilipokwenda kuangalia ule nani mshahara wake niliona aibu. Lakini kanali ni mheshimiwa, alitoa maisha yake kwa ajili yako wewe. Sasa wewe unashindwa kumwachia nyumba hiyo akae, hata kama ni bure, hata nyumba aina gani, inashindikana. Napenda wapate busara hii na hekima hii. Hilo jambo limetia doa, linadhalilisha mtendaji kumwambia yule kanali, basi nitakupeleka wewe kule wapi wanakoita mashenzini. Sio haki hata kidogo. Tulifikiria ile jambo na kuomba Mheshimiwa Lukuvi pamoja na msaidizi wake ambaye pia ninapenda nimtambue, na yeye amechangia vikubwa sana katika hili swala, naibu wake kwa hekima na busara na uelewa wa sheria ametekeleza vizuri kiasi cha kwamba mpaka wakatoka na sera ambazo ni nzuri. Kwa hiyo mimi nawapongeza, naomba urudi upande ule, na ile Upanga inakuwa migorofa inajaa Wahindi, ondoeni matabaka. Baba wa Taifa aliondoa matabaka kwa kupeleka Waswahili wa Afrika wakakae na wenyewe mle, lakini zile zote zimebadilishwa, zimenunua na wajanja, wamekwenda kuzifanya ni Uhindini, wanaandika nyingine Bangladeshi, mengine sijui India, China. Mimi naomba hilo pia intelligence yetu ifanye hivyo, msikubali kurudisha matabaka kule Uhindini kule, wapeni na wenyewe kule sababu. Kwa nini kama ni wananchi, kwa nini hawapendi kwenda kukaa kule kwenye sababu? Mimi hili jambo nakwambia ni bora mlishughulikie mapema. Na yale magorofa kodi tuziangalie, je, wanalipa kiasi gani?